Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na tuko sehemu ya kwanza ya mada asubuhi hii. Tunaangazia tatizo la usafirishaji wa binadamu haramu ambalo linaongezeka kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa zilizotolewa mwanzoni mwa mwaka huu 2019 kote duniani. Pia takwimu zilizotolewa na shirika la kazi duniani ILO mwishoni mwa mwaka jana 2018 zinasema watu takriban milioni 40 kote duniani bado ni waathirika wa utumwa au kutumikishwa kinyume cha matakwa yao. Katika kuangazia siku hii ya usafirishaji wa biashara haramu duniani, nao wageni wangu hapa ninaye Ena Lutengwa, yeye ni Ena Lutengano, yeye ni afisa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la wahanga. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Kumekucha?
Kumekucha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana, asante sana. Vile vile naye mwanasheria mwadhiri kutoka chuo cha Tumaini Edwin Mgamba. Habari yako? Kwema bwana?
Salama salama, tupo
Naona mambo mazuri, umechangamka asubuhi asubuhi.
kabisa kabisa.
Safi sana. Tunaangazia biashara hii ya biashara haramu ya binadamu. Hali ikoje kwanza duniani na hata Tanzania, hali ikoje biashara hii haramu ya binadamu?
Kwa hiyo kama ambavyo umetangulia kusema awali, takwimu kulingana na mujibu wa shirika la ILO pamoja na shirika la UNODC. Kwa takwimu mpaka 2016 ripoti ya UNODC inaripoti asilimia 72 ya watu ambao wamekuwa trafficked, wameingia katika hii biashara wakajikuta ni wahanga, ni asilimia 72 ambayo wengi wao ni wanawake na watoto. Kwa hiyo tunaweza kuona kwa takwimu hizi tatizo bado lipo, hatuwezi kukataa, na hakuna nchi ambayo iko salama katika hili. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba hata sisi Tanzania hii biashara ipo. Kwa takwimu naweza kusema serikali iko katika nafasi nzuri ya kuweza kuelezea, kwa sababu mimi nikiwa kama mdau nikifanya shughuli zangu huwa napeleka taarifa kwa serikali, ambapo nafikiri tunaelewa kwamba tuna kitengo maalum kiko pale Wizara ya Mambo ya Ndani kinaitwa Anti-Trafficking Secretariat. Hawa ndio wa engineer wa kuendesha na kuratibu shughuli zote za kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu Tanzania.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda Bwana Edwin, wadau wanasema kwamba sheria ina shida. Lazima ipitiwe upya ili sheria iwe na meno, yani iwe kali katika kudhibiti vitendo hivi. Kulikoni?
Ni kweli ndugu mtangazaji, moja ya changamoto kubwa tulionayo kama taifa kupambana na hii biashara haramu ni sheria isiyokuwa na makali. Sheria namba 6 ya mwaka 2008 ina mapungufu makubwa sana, na pungufu mojawapo kubwa tunalolitazama ni katika zile adhabu ambazo zimetolewa. Kwa mfano, takwimu za kidunia zinatuambia kwamba biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara ya pili kwa faida duniani, ikitanguliwa na biashara ya madawa ya kulevya. Sasa biashara ambayo ina faida kiasi hicho, huwezi ukatengeneza sheria ukasema mtu akikamatwa akijihusisha na biashara namna hii ataadhibiwa kwa kifungu cha miaka 2 mpaka miaka 20 au atatozwa fine milioni 5 mpaka milioni 150. Sasa mimi natengeneza billions of money, alafu mwisho wa siku nakamatwa, napelekwa mahakamani, naambiwa nichague. Sio kwamba nakuwa charged kulipa faini na kifungu kwa wakati mmoja. Unachagua we mwenyewe. Utaratibu wa sheria zetu ndio ulivyo. Kama kuna option ya fine na kifungu, ni mtuhumiwa anayechagua kipi atafanya kati ya yale mawili.
Sasa
Sasa kama mimi ni mfanyabiashara wa biashara yenye faida kama hii, kulipa shilingi milioni 5 sio issue kwangu. Kwa hiyo hii sheria haijapewa meno ili iweze kuwadhibiti hawa wanaojihusisha na hii biashara. Lakini jambo jingine kubwa lililopo na ambalo tunaliona, kuna baadhi ya makosa ambayo hayajawekwa bayana. Kwa mfano, makosa ya jinai katika sehemu yoyote ile, Kuwa kuna lile jaribio la kufanya kosa la jinai, nalo ni kosa, na kwa mujibu wa sheria zetu sura ya kwanza, sheria tafsiri ya sheria za Tanzania inasema adhabu ya jaribio la kufanya kosa ni sawa na adhabu la kufanya kosa. Kwa mfano wewe unataka kubaka, umemkamata mtu, umemkamata binti amepiga kelele, kabla hujafanikiwa kubaka akatokea mtu akamrescue yule binti.
Ndio.
Dhamira yako ndani ilikuwa ni kubaka. Kwa hiyo utakavyoadhibiwa utaadhibiwa sawa na yule mtu aliyobaka. Lakini sisi kwenye sheria yetu hii namba 6 2008 haijaweka hicho kipengele cha jaribio la kubaka, hakijaweka. Lakini kuna mambo mengi pia kadhaa ambayo yanahusisha ulinzi wa mhanga, wahanga wa yale makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu. Ukiachana na makosa mengine ya jinai ambapo mtu aliyeshiriki anawajibishwa vile vile kisheria, anakuwa ni accomplice katika ile offense. Katika human trafficking story ni tofauti. Mhanga amepewa ulinzi na kanuni tunazozitumia, kwa sababu sheria yetu imetokana na sheria ya kimataifa. Kuna sheria inaitwa United Nations Convention Against Transorganized Crimes ambayo hiyo imepelekea kutengeneza itifaki mbili, ambayo itifaki mojawapo ambayo ni relevant tunaitumia inaitwa the Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons, especially Women and Children, ambayo ni itifaki inayotoa mwongozo wa namna ya kuadhibu makosa ya usafirishaji haramu sana sana yanayohusisha watoto na wanawake ambao ndo wahanga wakubwa.
Sasa.
Sasa hiyo sheria imeweka wazi na bayana principles ambazo mataifa yote wanachama wa sheria hiyo natakiwa wafuate. Tanzania iliridhia hiyo sheria tangu mwaka 2006 bila reservation yoyote. Kwa hiyo tunabanwa na misingi na kanuni iliyowekwa katika hiyo sheria, ambayo misingi hiyo yote ndio sasa ilipelekea kutengeneza sheria yetu namba 6 2008. Sasa inapokuja kipengele cha kumlinda victim, bado sheria haijaweza kuweka structures ambazo ni bayana na zinaimarisha ulinzi wa yule victim wa trafficking. Kwa namna gani?
Sasa.
Kwa nini nasema hivyo? Kwanza sheria imeweka jukumu kwamba serikali ina wajibu na jukumu la kuanzisha hizi tunaziita home shelters. Home shelters ni kama makazi ya temporary, kwamba anavyokamatwa msafirishaji haramu akawa rescued yule victim. Sawa sawa. Labda nitolee mfano ili unielewe vizuri ndugu mtangazaji.
Mambo ya sheria na technicality zake za kueleza.
Mambo ya sheria na technicalities zake.
Hebu tufafanulie vizuri sasa.
Sawa kabisa. Kwa mfano sasa, wewe ni trafficker. Ni mfano natolea. Ni mfano tu. Umemragai binti, umemtoa labda huko Uhindini. Umefanya research yako hapa, umebaini kwamba katika maeneo ya klabu na kasino mabinti kutoka Uhindini huwa wana soko sana. Ni rahisi sana kuwatumia na ni rahisi kupata fedha nyingi kutoka kwa wateja, kuwatumikisha kingono.
Sawa.
Wewe umeenda Uhindini, umewachukua mabinti, umewaleta, umeweka kwenye zile, kuna hizi tunaziita madanguro brothels, ambazo pia ni kosa la jinai kuona hizo brothels hata katika sheria zetu za jinai. Umewaleta, umewahifadhi. Sawa sawa. Sasa unawatumikisha kingono, unawauza kwa wateja usiku, wanaenda kasino, wanacheza, wanaonyesha maumbile yao, unapewa fedha.
Ndiyo.
Iwapo enforcement organs, labda polisi wakabaini kwamba sehemu fulani kuna danguro na kuna wahanga wa usafirishaji haramu, wakaja wakakukamata na wale wakawarescue, wanawaweka wapi wale wahanga ambao wanatokea India? Maana yake ndio maana kuna jukumu katika sheria kwamba ziwepo temporary shelters ambazo zimeanzishwa na zimekuwa licensed na serikali. Wanapotoka pale wale victim wanapelekwa kule, wanakutana na wataalamu ambao wameshakuwa trained namna ya kudili na wale victims. Mtaalamu atamuassess yule victim kwanza kubaini zile short term needs. Huyu victim anahitaji mahitaji gani ya haraka?
Sawa.
Yawezekana huko anakotoka amebakwa, Yawezekana hajala siku mbili, yawezekana matatizo ya kisaikolojia, atahitaji counseling na kadhalika. Kuna zile mid term needs na long term needs. Watamfanyia assessment, watampa counseling, watampeleka hospitali kumpima kuona na matatizo gani ambayo mpaka hapo anaweza kawa nayo, anaweza kawa ameshaathirika pia, kwa sababu kama amemchukua kwa lengo la kumtumikisha kingono, anaweza akatumikishwa na watu ambao wameathirika na akaathirika. Kwa hiyo ni lazima ziwepo hizo home shelters, ni za muhimu sana. Sasa
Tarudi kwako. Tarudi kwako Edwin. Unajua wanasheria hao bwana, ukiwapa nafasi bwana.
Ndio.
Edwin, na tarudi kwako kwa ajili ya ufafanuzi zaidi, na tunajua tuna mapungufu ya sheria hizi katika kushughulikia masuala haya. Tarudi tupate ufafanuzi na nini hasa sasa nyie wanasheria mnafanya nini ili kuhakikisha basi sheria hizi zinakuwa zina meno.
sawa.
Edna, hali imeelezwa ndo hivyo, na kwako turejee, sababu gani ambazo zinachangia kwa biashara hii haramu ya nani ya binadamu inaongezeka?
Labda kabla sijajibu hilo, kuna jambo ambalo Edwin amelitaja kuhusiana na masuala ya nyumba salama, tunaita safe house kwa ajili ya victim.
Sawa.
Na hapa nataka kuchukua nafasi hii katika chombo hiki kuipongeza serikali. Kwa nini? Bado hazijaanza, lakini sasa hivi tukishirikiana na serikali, Wizara ya Afya, kitengo cha ustawi wa jamii, pamoja na hiki kitengo maalum ambacho kiko mambo ya ndani, wanaitwa kamati ya kupinga na kutokomeza usafirishaji haramu wa binadamu ATS. Tumekuwa na mchakato kwa muda sasa wa kutengeneza guideline, mwongozo ambao utakuwa unawaelekeza wadau namna gani ya kuanzisha na kuendesha hizi nyumba salama.
Sawa.
Kwa hiyo nataka tu nichukue nafasi hii kuelimisha jamii, kuwaambia kwamba serikali sio kwamba imekaa kimya, na kama anavyosema kwa mujibu wa sheria, serikali iko mbioni kwa sasa kama ninavyosema tunamalizia huo mchakato na huo mwongozo utatoka hivi karibuni, na huenda tukarudi hapa kwa ajili pia ya kuwataka nyinyi waandishi wa habari kutusaidia kuielimisha jamii kuhusiana na mwongozo huo.
Sawa. Sawa sawa.
Turudi kwenye swali ambalo umeniuliza.
Hizo ni nyumba maalum ambazo zitakuwa kwa ajili ya nini?
Nyumba maalum kwa ajili ya kutunza hao wahanga, kwa sababu wanapopatikana lazima kama kaka Edward alivyozungumza hapa, wanatakiwa wapewe sehemu ambayo sasa kwa muda wakiwa wanashughulikiwa, wanakuwa na mahitaji mengi.
Hao. Aha.
Si kazi rahisi. Mimi nimekuwepo IOM na nimekutana na kesi, unaweza ukalia. Na mabinti wengi, yani amevuka sana ni 25, lakini ni under 18. Sasa huyu anapokuwa trafficked anaenda na wengi wanaingizwa kwenye namba moja kwenye biashara ya ngono, wanatumikishwa kingono, ambapo anatumika kwa muda mrefu, na akishachoka soko lake likiisha, yule mtu anakuwa hana nani na habari naye tena. Na wakati huo kama ameenda nje ya nchi, kumbuka wako sehemu mbili, upo ambao unafanyika ndani ya nchi, lakini wapo watu wanatolewa hapa wanapelekwa nje ya nchi. Sasa akifika kule, zile dokumenti zake za kusafiria sawa, zinakuwa zimeshikiliwa na yule mtu aliyempeleka, kwa minadhiri kwamba anamwambia tumekushughulikia wewe kulipa visa. Hao watu wako very smart, kama anavyosema biashara inalipa. Kwa hiyo hata ukisema una passport, uwe na uhakika watashughulikia kila kitu, mpaka visa, mpaka tiketi yako ya ndege. Lakini immediately umefika kule, wanazichukua na wanakuambia bwana, una deni labda la dola 20,000.
Wanachukua.
Jiulize anailipaje mpaka afikishe hiyo dola 20, dola 20,000. Kwa hiyo kama ni mteja, nilikutana na kesi moja anakuambia wao ni nyumba na zinakuwepo picha pale, picha za hao watu mabinti ambao wamehifadhiwa kwenye zile nyumba, na unapowaona wanapokuja wale wateja mle ndani, anasema mimi namtaka huyu hapa niende naye. Sasa akiambiwa ndani kuna mtu yuko naye, anasema hakuna shida, mimi nitasubiri. Sasa mtu wa namna hiyo anatumika 24/7 kwa mwaka mzima, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Jiulize atakuwa na hali gani? Wengine tumewapokea, si kazi rahisi.
Sio kazi rahisi. Sasa sababu ni zipi ambazo nadhani zinachangia kuongezeka kwa biashara hii haramu?
Kwa hiyo namba moja kama mwenzangu alivyosema ni biashara inayolipa. Kwa hiyo hawa watu wanaofanya hiyo biashara wanakuwa na mbinu nyingi, wanaangalia wapi kuna, tunasema kuna upungufu ama wapi kuna uhitaji.
Udhaifu.
Ehe, uhitaji. Kwa mfano sasa hivi watu wengi, vijana wengi Na napenda nichukue nafasi hii kuwasihi vijana wa taifa hili wasipende kukimbilia kazi wanazoambiwa zinalipa, ziko nje ya nchi. Wanadanganywa, kuna kazi nchi fulani, kiasi cha mshahara kwa mwezi 700,000, 800,000. Akiangalia hana kazi kabisa, ama ana kazi ambayo akiangalia anaona kabisa akilinganisha na kile anachoaminishwa, naweza kusema anaaminishwa, kwa sababu kwa wakati huo kimsingi hajui hasa nini kinakwenda kutokea baadaye. Kwa hiyo akilinganisha na kile ambacho anaambiwa, anaamini, anasema okay, ni afadhali kwanza, namba moja, naenda nje. Watu wa Anti-Trafficking Secretariat pale ukikutana nao, wakati ukizungumza nao, wanakuambia kuna kesi zingine hata kabla ya kuondoka wanakutana na mtu wanaona ni mazingira, wanapojaribu kumuelimisha yule mtu na mzazi, mzazi anasema afadhali mwanangu amepata kazi nje ya nchi, na mtoto naye anasema afadhali amepata kazi nje ya nchi, lakini kinachokwenda kutokea kule ye mwenyewe ndo anayejua baada ya kufika kule, maana mawasiliano na huku nyumbani yanakuwa hamna. Zile dokumenti zake za kusafiri, na wewe unafahamu sheria za nchi, ukikutwa huna dokumenti, huna uhalali wa kukaa kwenye hiyo nchi, umeingiaje? Kwa hiyo yule mtu anabaki chini ya mkono ya yule aliyempeleka. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni namba moja, kwamba watu wanahadaika kwamba kuna kazi zinazolipa nje ya nchi. Lakini pia kuna tunaweza kusema kulingana na kwamba biashara inalipa, hawa wenzetu, kwa hiyo wanatumia hiyo loophole, hiyo nafasi kuwahadaa watu wengine kwa namna tofauti tofauti. Kuna wakati wengine, kuna kesi zingine mtu anaolewa, kwa hiyo kuna njia ya ndoa. Sasa kuna dada gani ambaye hataki kuolewa? Kwa mfano, mtu anakuja analipa mahali na shughuli inafanywa, na wazazi wanasema afadhali mwanetu anaenda kuishi nje ya nchi. Lakini pia kingine wanahaidiwa kwamba mbali na kazi pengine kuna biashara nzuri ya kufanya. Kwa hiyo zipo sababu nyingi ambazo zinachangia, lakini hawa watu wanaangalia ni kitu gani ambacho wakikuingia wewe watakikuelewesha utakubaliana nao.
Haya, Bwana Edwin, sheria sasa tunafanya nini ili nyie watu ambao mnatoa mawazo yenu kuhusiana na sheria ili iweze kuwa na makali, tunafanya nini ili serikali ama wadau wanaohusika katika kutengeneza hizi sheria waweze kuchukua yale maoni yenu na kuhakikisha basi zinatengenezwa sheria ambazo zitakuwa zina makali katika kudhibiti masuala haya?
Nafikiri katika hili swala la sheria hii iko wazi. Kuna haja na uhitaji mkubwa sana wa kufanya marejeo ya hizi sheria zetu za usafirishaji haramu. Kama tulivyosema na tunaendelea kusisitiza, hii ni biashara ambayo inalipa sana. Ni biashara ambayo inafanyika kwa usiri mkubwa mno na watu wenye fedha nyingi. Kuna tunaweza tukasema kuna cartels za wasafirishaji haramu wa binadamu. Sasa tukiweka sheria ambayo inawabana hawa wadau wote wanaohusika, kuanzia yule intermediary anayekuja kumrubuni mtoto kumtoa nyumbani kwao, kuja mpaka yule anayeletewa ambayo ni mfanyabiashara wa mwisho ambayo ndiye consumer wa services za yule trafficked victim. Nafikiri tukiwa na sheria ambayo inawabana vizuri hawa watu itasaidia. Nitolee mfano mdogo. Kwa mfano tumesema sheria imetoa adhabu ambazo ni laini laini. Nitolee mfano, kwa nasema adhabu laini. Lengo la sheria za jinai sio tu kuadhibu. Sijajikita sana kwenye kuadhibu. Kwa sababu lengo lingine ni kumreform yule perpetrator ili awe law abiding citizen, aweze kufuata sheria. Sasa reformation inapokuwa imeshindikana katika mazingira fulani kutegemea na aina ya kosa lenyewe, tunakuja kwenye adhabu. Adhabu iwe severe au katika lugha ya kisheria tunasema iwe proportionate na uzito wa kosa lililofanyika. Natolea mfano kwa mara nyingine. Kwa mfano vijana wadogo tumeona takwimu zipo, wanakuja wanachukuliwa katika nchi zinazoendelea, wanapelekwa, wanaweza kawa ni mabinti au wanaweza kawa ni vijana wa kiume, kwa sababu issue sio kutumikishwa kingono peke yake. Anaweza kapelekwa kutumikishwa kwa kazi za ndani au anaweza kawa anahitaji kuchukuliwa viungo vyake vya mwili.
Kwa mfano sasa hivi figo ni issue kubwa sana. Vijana anachukuliwa anatolewa huku kwa ahadi kwamba anaenda kupewa, tunazo kesi study nyingi. Anaenda kupewa kazi Uarabuni, akifika kule zile travel documents zinakuwa zinachukuliwa, zinakuwa detained, anapigwa, anapelekwa hospitali, anapigwa nusu kaputi, anashtuka kutoka usingizini hana figo, wamemshona. Na baada ya hapo ndio wanamwachia huru aweze kuondoka. Sasa mtu kama huyo, imagine ameuza figo ngapi kwa dola ngapi au shilingi ngapi tuseme, alafu nakuja kumwambia alipe faini ya milioni 5 au milioni 10, milioni 20. Kwa mfano sasa hivi sheria imefanywa maboresho, hii sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya sheria za Tanzania. Katika hizi miscellaneous namba 4 2019 wameleta kitu kizuri, plea bargaining, ambayo hiyo plea bargaining pia inatoa mwanya wa yule mtuhumiwa ambao ni perpetrator kukubaliana na mwendesha mashtaka wa serikali kukiri kosa. Akikiri kosa ana uwezo wa kuchajiwa kosa ambao ni dogo zaidi au akapewa adhabu ambayo ni ndogo zaidi. Lakini sasa tukiondoa yale mambo ya minimum sentence, kwa mfano tena nitoe mfano mwingine. Amechukuliwa binti, ameenda kutumikishwa kingono, amebakwa, amepewa HIV. Umeona adhabu tulizonazo kwenye sheria zetu. Alafu hiyo ni severe trafficking, si ndio? Labda adhabu yake ni miaka 20 maximum sentence, miaka 20, miaka sheria. Lakini tukirudi kwenye sheria yetu, sheria ya makosa ya jinai, sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kifungu cha 130, kosa la ubakaji ni miaka 30 jela na maximum ni kifungu cha maisha. Kwa nini kosa la usafirishaji haramu ambapo binti amebakwa, ameambukizwa VVU, natolea mfano, au amekufa kabisa, iwe miaka 20? Kwa hiyo ile proportionality test tunaipoteza. Tunahitaji harmonization in the first place.
Sawa sawa.
Yes, kwa harmonize sheria zote za jinai sambamba na sheria ya usafirishaji haramu wa binadamu na kuhakikisha kwamba adhabu tunazoziweka sio kwa principal offender peke yake na ile chain ya watu wote ambao wako involved iendane na uzito wa kosa walilolifanya na athari walizosababisha. Kwa sababu ni vizuri na nafurahi kwamba hiyo sheria pia imeweka mwanya wa wale perpetrator kutoa fidia kwa wahanga. Tuangalie pia fidia inatolewa vipi. Tuangalie hii Proceeds of the Crime Act, ile faida ambayo imetengenezwa na hawa wasafirishaji na hizi biashara ambazo zimetengenezwa out of usafirishaji haramu. Tunayo sheria pia ya money laundering, of course zinafanya kazi, lakini bado katika haya makosa ya usafirishaji haramu bado hii sheria haijatekelezwa kisawasawa. Nafikiri tunahitaji kuboresha sheria. Tukishaboresha sheria, na washukuru wenzetu wa IOM, tuna mataasisi mengi, Lawyers Without Borders, RTI wanafanya kazi nzuri ya kujengea uwezo hawa wasimamizi wa hizi sheria. Kidogo sasa hivi wanauelewa, polisi, immigration, mahakimu, maprosecutor wanauelewa. Sasa kama wanauelewa, wanahitaji vitendea kazi ambavyo ni imara, na kitendea kazi kikubwa katika hili ni sheria.
Ni sheria. Sawa sawa.
Tufanyie maboresho hizi sheria.
Asante. Edna, maadhimisho yanafanyika leo wapi?
Ndio. Mnazi Mmoja, karibuni.
Maandalizi yakoje pale?
Maandalizi yako vizuri, kwa hiyo tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola, lakini tutakuwa na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mahiga. Tunatarajia pia kuwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kwa hiyo na wenzetu kutoka Zanzibar pia, kutoka ofisi ya makamu wa rais ya pili kule Zanzibar, Mohamed Mohamed. Kwa hiyo na jumuiya ya Tanzania. Kwa hiyo nihamasishe tu kwamba ujumbe ama kauli mbiu ya safari hii, ungana na serikali kutokomeza usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia unakumbushwa kwamba wahanga si wahalifu, bali wanahitaji kulindwa.
Hebu tuone wahanga
Si wahalifu, wanahitaji kulindwa
katika maadhimisho ya leo.
katika maadhimisho ya leo, lakini iliwe ni ujumbe ambao ni mahususi siku zote katika jamii yetu Tanzania.
Nakushukuru sana Ena
Lutengano,
Lutengano kwa kushirikiana nami asubuhi. Tutakuja kwenye maadhimisho haya.
karibuni sana.
Nakushukuru Edwin kwa ufafanuzi wa kisheria ambapo umeweza kufafanua vizuri na mapungufu hayo Wadau, na leo si ndio shughuli yenyewe bwana. Yatawasilishwa vizuri ili yaweze kusikika vizuri na
Karibuni sana.
Asante sana.
watunga sheria, watunga sera.
Tunakushukuru sana. Yeah.
Mimi ni Jamal Hashim, napumzika tena, nitakuja na mambo mazuri zaidi.
Asante sana.